Bwana, umeona ndumba hizo? Waambia mnyama analoga hadi siku yake, siku ya maadhimisho ya siku ya Simba Day. Shughuli ni kubwa. Bwana, hii ni baadhi ya mambo ambayo yanafanyika hapa nje ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Bwana vipi?
Safi ndugu yangu, mambo vipi?
Kama kaa.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Hapa ulikuwa unafanya nini?
Hapa alikuwa anaweka mizimu ya Kolero. Mizimu ya Kolero.
Mizimu ina kazi gani leo? Hii ni siku yenu maalum.
Niweka naitambika Simba ndani ya msimu huu, mtani ajipange.
Unataka kusema shughuli mnaenda kuanzia Tanga?
Shughuli inaanzia huko ilipoanzia. Habari zetu unazo. Na hapa leo tunakuja kuonyesha umma. Tunakuja kuonyesha dunia.
Kwa umati huu unasikia mtajisikiaje endapo timu yenu itafungwa?
Swala la kufungwa ni swala la kimchezo, lakini si rahisi kwa Simba Sports Club kufungwa siku kama ya leo. Hatuna historia ya kufungwa Simba Day sisi.
Mapema kabisa. Uwanja unaonekana tayari umekwisha kujaa. Yaani ulijaa siku tatu kabla, na leo mashabiki ni wengi sana, japo wengine bado wanazidi kuja. Hii unadhani imechangizwa na nini? Imesukumwa na nini kwa mashabiki wa Simba?
Kikubwa kwamba Simba kama Simba huwa hawakurupuki kufanya matamasha kama haya. Nadhani nyinyi mnajua kwamba sisi ndo waanzilishi wa matamasha haya. Kwa hiyo tunachokifanya ni kile ambacho viongozi wanajua kwamba ni kitu gani ambacho washabiki wao na wapenzi wao wanakitaka. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuonyesha kwamba kitu gani tumesajili na wajipange kwa kujua kwamba mwaka huu ni msimu wa kwetu.
Wewe bwana, umevalia gauni hili, hujavaa jezi mpya, kwa nini bwana?
Nimevaa hii ni kuonyesha uasili. Huu ni uasili. Huu ni uasili. Hivi ni viroba.
Kwenye Simba ya leo unayoitazama, ambayo umeitazama kwenye usajili, kwenye vitu mbalimbali, kwa namna unavyoitazama hii leo, unategemea kitu gani kikubwa hasa kitatokea kwenye tukio la leo?
Yaani leo ni surprise kwa wananchi wote wapenzi wa Simba Sports Club kwamba uongozi wa Simba Sports Club umeamua kufanya kitu ambacho Simba Sports Club huwa wanakitaka miaka yote.
Bwana Salim Kikeke kutoka BBC kuja kutangaza au kuwa MC wa tukio kubwa la leo. Mashabiki mmejisikiaje? Naona wengi mmefurahi kidogo.
Yaani vibe kama unavyoona, na kutambikia na wote walakuwepo huko waone. Natambika kwa mizimu yako leo. Muelewe. Natambika hivi vitu mvisikie.
Unatambika, watasema unaloga wenzako kwa upande wa pili.
Hapana, sio kuloga. Hapana, sio kuloga. Hakuna safari bila wazee mzee.
Safari bila
Hakuna safari bila wazee.
wanakuambia wao kufanya mambo haya kwa siku yao.
Hapana, hapana, hapana. Huku kutambika ni kukaribisha mwaka. Kila kabila huwa na matambiko yao. Simba hili ni tambiko lake kwa mwaka huu.
Wenzako unaona wenzako Yanga Yanga hapo hapo.
Hawawezi wakaja. Hawawezi wakaja. Hawawezi wakaja. Huyu ni mtani.
Bwana vipi?
Namtambikia.
Kama kawaida. Naona uso wako umejaza mo.